Nimesema leo kila kitu ni exclusive tu. Sasa kumbe nini?
Yeah.
Nimewahi kuzungumza na Brother K kipindi cha nyuma na akasema moja kati ya wakosoaji wakuu wa kazi yake ni wewe.
Mm. Mm.
Yaani pale ambapo Brother K anakuwa kakosea sehemu, wewe huwa unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, hata kama akiwa ameharibu futui kule, wewe unakuwa mtu wa kwanza.
Mm. Mm.
Wewe ujasiri unaotolea wapi?
Ujasiri unakuja kwa sababu unamuona huyu ni mtu ambaye mnaishi naye muda mrefu, afu anafanya kazi zake nyingi. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe na mimi ndo natakiwa niwe naangalia hata kama yeye hayupo, mara nyingi mimi ndo huwa nakaa naangalia. Kwa hiyo nikiona huyu kakosea sehemu fulani, lazima akija namwambia bana, hapa hapa umekosea, inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Hapa mashabiki zako unawakosea, inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi ili mashabiki zako wafurahi.
Unadhani kwamba kwa upande wako ni rahisi sana Brother K akikosea watu wa pembeni kuja kukwambia wewe instead of yeye?
Mm.
Huwa wanakufuata wewe kukwambia Brother K amekosea sana hapa, tofauti na wao kumfuata yeye mwenyewe moja kwa moja.
Ya, mara nyingi wenyewe hawawezi kumfuata wenyewe, maana mara nyingi wanakuwa kumfuata wenyewe kama wenyewe wanakuwa hawawezi. Sometimes mimi nakuwa, so unajua mimi naishi muda mwingi nakuwa mimi nakuwa nyumbani au saa ingine labda niko sehemu zangu za kazi za nini, kwa hiyo watu wengi wanakuwa wananifahamu, alafu wanakuwa wananiambia bana, tunampenda mume wako, anafurahisha watu, anafanya vizuri, lakini hapa anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa vile watu wanavyokuwa wananiambia, najua kama hapa ameenda vizuri, hapa mtu hajafanya vizuri. Kwa hiyo mimi mara nyingi ndo nakuwa nikikaa naye na bana, hapa umeenda vizuri, hapa hujakaa sawa.
Ameshawahi kumind siku moja umempa ushauri akasema abu achana na mimi bwana. Ushauri gani huo unaniambia mimi hizo mambo bwana, hebu niache. Haijawahi kutokea?
Hapana, haijawahi kutokea, namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Anasema haijawahi kutokea.
Yes.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mrs. Official. Kama kuna wewe ulikuwa unataka kujiweka huko pembeni, wewe yupo official kabisa Khadija, eh?
Yes.
Khadija, okay. Tunakumbuka pale ambapo tulikutana na wapenzi wetu. Hebu tuambie wewe ulikutana na Brother K wapi? Ilikuwaje? Nani alikuwa mtu wa kwanza kuanza kumtokea mwenzake? Au wewe ulijipenyeza penyeza ukajiweka weka ili aweze kukuona, au ni yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa amekuelewa tu kabla hajaanza kukuchosha, kukuzalisha watoto mfululizo? Tupumzike, tuzae haraka haraka tupumzike. Eh? Ulikutana naye wapi?
Ai, yani ni historia ndefu.
Sasa tufanye kuwa fupi, yani kidogo tu kwa sababu ni first time, tuambie mimi nilikutana naye sehemu fulani, afu aliyekuwa wa kwanza kwanza kumtokea mwenzake ni huyu. Ehe. Brother K alisemaga wewe ndio ulianzaga kujisogeza, ni kweli?
I see.
Ni kweli?
Hapana bana.
Vipi? Ilikuwa wapi?
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa tumejuana na BROTHER K.
Wapi? Wacha sasa.
Mara ya kwanza kabisa mi kipindi nipo nyumbani, tulikuwa tunakaa naye jirani kabisa.
Alikuwa kana jirani.
Yaani ndio kutoka nyumbani kwetu, nyumba ya kwanza, nyumbani kwetu, alafu nyumba ya kwanza ya pili ndo alikuwepo anakaa yeye.
Mwanza.
Yes.
Okay. Hapo ameshakuwa mjanja, kisha kuja kaletwa na futui huku.
Mm. Yes, ndio.
Hapa anachukua mshamba bwana, bonge la mjanja sema tu.
Okay.
Mm.
Aha, aliyeanza kumuona mwenzake nani?
Ni kitambo sasa kumbukumbu sometimes zinaenda zinakata.
Jitahidi kukumbuka kidogo. Okay, tufupishe. Nani alianza kumtongoza mwenzie?
Mm. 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 I see.
Kumbuka mbali, wacha barua.
Sana umenikumbusha mbali sana.
Alituma barua au simu zilikuwa tayari?
No. Mimi nakumbuka BROTHER K mwanzo kabisa nakutana naye, alikuwa kama mshikaji wangu tu, nilikutana naye, tulikuwa kama marafiki.
Alikuwa kama anakuogopa ogopa.
Kawaida bana. Nilikuwa naye kama marafiki, tukutana naye, akawa kama rafiki yangu, tulikuwa tunapiga story nyingi, tunaenda huku, tunarudi huku.
Anakuitaita tu, twende huku, twende huku.
Ndio.
Sasa yaani nataka kale kamchongo kale kwa kwamba sasa Hadija, unajua Hadija bwana, mimi hivyo nimekuelewa.
Mm. Mm.
Yaani hapo yani ni yeye au wewe uliamua tu unajua huwa kuna ile mnajikuta mmo kwenye mahusiano bila kuambiana au kuna mtu anaanzisha, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwaje? Mlijikuta mmo au kuna mtu alianzisha?
Lakini hapo mwenyewe sometimes unatakiwa ujiongeze sasa hapo.
Ah, Hadija sema. Hadija.
Yes, kasema nijiongeze.
Amesema ujiongeze maana yake.
Nijiongeze, wewe nijiongeze kama huyu alikaa pembeni pale. Kwa hiyo huyu naye fresh bila kuambiana.
Wewe ulikuja automatically.
Automatic, si ndio? Nani anampenda zaidi mwenzie?
Tunapendana wote, lakini mimi nahisi nampenda sana.
Brother K ni tuma nzito sana hizi yani.
Unasikia mjomba? Mimi nahisi kama nampenda sana huyu.
Kuna mtu anampenda zaidi mwenzie.
Kwa hiyo inabidi
Tabia ya Brother K ya kurudi usiku unaichukuliaje wakati hayupo kazini?
Toboka.
Hayupo kazini afa anarudi usiku sana. Kama mama wa familia ambaye umeaminika, umekaa ndani, upo kabisa.
Kazi.
Hayupo kazini lakini karudi usiku. Inakuwaje? Unachukuliaje hiyo hali? Alafu anakuambia nilikuwa na Azizi au Mo Music.
Hiyo inatokana na kazi zake mwenyewe anazofanya. Saa ingine anaweza akawa hayupo kazini, lakini yupo na mara nyingi mwenyewe anakuambia mara yuko na watu wengi wanakuwa wanamtafuta.
Yaani majibu fulani tu ambayo tunayavumilia. Okay, tuko live kabisa hapa na Tanzania. Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwake, mziki au comedy?
Mi napenda vyote.
Lakini kuna kimoja ambacho nakiona hiki akiegemea huku atafika mbali zaidi. Wewe unaishi naye unafahamu. Yaani huyu ni mzuri zaidi kwenye nini? Mziki, comedy, mpira. Mpira sasa hivi shazeeka. Tumalizie,
Mi naona vyote yuko sawa.
Vyote yuko sawa. Kitu gani ambacho ukipendi kabisa huwa anakukera kwenye mahusiano? Yaani kwenye, yani hiki, yani Brother K naomba ukiache. Mwambie tu ajirekebishe kwamba
Mara nyingi mi kitu kinachoniuzi ni simu. Unakuta wanawake wengi wanakuwa wanampigia pigia simu. Kiukweli mi hicho kitu kinaniuzi, sikipendi kiukweli.
Wanawake wengi wanapigia pigia simu. Alafu story unasikia hazieleweki.
Ndiyo.
Na yeye anazipokea tu.
Yes.
Anaongea nao. Unamwambia nini mwaka huu Brother K kwenye mahusiano yako na ndoa yako? Na unamwahidi nini kwenye mahusiano yenu?
Mi kwa kumwahidi kwenye mahusiano yangu. Mi namwahidi kwenye mahusiano yangu, mi kwenye mahusiano yangu mi namwahidi nampenda.
Yeah.
Kikubwa afanye kazi, aangalie kazi zake anazozifanya.
Okay.
Yes.
Yeah, okay.
Familia yake iko na yeye pamoja, inamsupport, inampenda pia.
Sasa. Sasa.
Tuko naye pamoja, tunamwombea kwa Mungu pia Mungu aendelee kumsimamia katika kazi zake. Na sisi pia tuko pamoja na yeye, tunampenda pia.
Nice. Mama bora wa familia siku zote huwa anakumbuka kumwombea mume wake kwa Mwenyezi Mungu. Angekuwa ni Sister Du mwingine tu ambaye tunakutana kutana naye, angesema kwamba anunulie simu kali nikae nayo hapa, alete sijui nini nini nini.